Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio na kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na podcast yetu, application yetu ya Uzima Time Podcast, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi mafundisho haya yanalenga kukusababisha wewe mwenendo wako wa kila siku uweze kuwa ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako ama imani yako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya YouTube, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Hongera sana, kazi yenu ni njema. Mmethibitisha kwa vitendo kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo nani? Ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili. Moja ni kwenda kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, na mbili kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Hivyo basi kila mara unapomhamasisha mtu kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, au unapotoka na kwenda kumshirikisha, kumfundisha mwingine kile ambacho umejifunza, unakuwa unatekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kikamilifu. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kazi yenu ni njema, tunashukuru sana. Pia nawashukuru wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha na mali kwa ajili ya kusapoti vipindi vya Neema na Kweli kuwafikia watu kwa njia ya redio. Kazi yenu ni njema, maisha ya watu yanabadilika, watu wanampenda Mungu, watu wana kiu na shauku ya kujifunza neno la Mungu, na tunaona mabadiliko, tunapata shuhuda nyingi sana. Hongereni sana. Basi kabla ya kuendelea na somo letu, nikumbushe tu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa 10 tutakuwa tuna semina pale Arusha. Kwa hiyo kama uko katika mkoa wa Arusha ama mikoa ya jirani, basi weka katika kalenda yako upange kuhudhuria. Ni tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Ninaamini kabisa utahudhuria pasipo kukosa. Bwana akuwezeshe kufanya maamuzi ya kuhudhuria. Basi na baada ya hapo mkoa wa Babati, mkoa wa Manyara mjiandae, haswa Babati mjiandae. Tunataka tuje tugonge Babati mjini, tugonge Mamire, tugonge inaitwa nini? Mtukaa, Mwikasi kule Mweka, tuende Endakisu na huko sehemu nyingine zote. Si tunataka tuvuruge wilaya ya Babati mpaka ufalme wa Mungu uenee na ukae mahali pake. Ufalme wa giza tuuvuruge kabisa na kweli ya Kristo iweze kusimama. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa katangazo kwa kadogo. Sasa tuendelee na somo letu. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Rafiki wa Yesu, na wiki hii tunaangalia kichwa kidogo kinachosema ondoleo la dhambi. Na nilianza kwa kuonyesha, sasa nitaongea haraka haraka twende kwenye point, maana yake najua nazungumza kitu ambacho ni kigumu kidogo lakini kitaeleweka. Yohana 15 mstari wa 13 anasema hivi. Bwana Yesu anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nikakwambia Yesu Kristo anataka kuwa rafiki yako, ndio maana ametoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Tukaona kwenye Warumi 5:8 kwamba alitoa uhai wake mimi na wewe tulipokuwa wenye dhambi. Na lengo mstari wa 9 na wa 10 anasema ni kwamba ili atupatanishe sisi na Mungu. Na tukaona ya jana katika Wakorinto wa pili 5:19 kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, yani asihesabie watu makosa yao tena. Sasa niruhusu niweke pause kidogo, kwa sababu tunachotaka kukiangalia hapa ni imani yetu katika jina la Yesu, katika mtizamo wa kuwa rafiki na Yesu. Sasa eneo la dhambi ni eneo ambalo linasumbua watu sana. Kwa hiyo hebu niruhusu kwa vipindi vichache tuchambue, twende katika mtiririko unaoeleweka. Tuko sawa sawa? Kwa kuwa tumeona dhambi haiwezi kunizuia mimi kuwa rafiki na Yesu. Ndio maana Yesu alikufa ili kupitia mauti yake na damu yake aondoe hiyo dhambi, ili mlango uwe wazi wa mimi kuwa rafiki na yeye na wa mimi kuwa rafiki na Mungu, mimi kupatanishwa na Mungu. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa kwa kuwa mauti yake ama kwa kuwa alitoa uhai wake, ama kwa kuwa alikufa ili mimi na wewe tuweze kupatanishwa na Mungu, na kitendo cha yeye kutoa uhai wake ilikuwa ni upendo wake kwetu sisi na shauku yake ya kuwa rafiki na sisi, ni vyema tungeangalia kidogo kwa kina ile swala la dhambi. Kwa hiyo niruhusu kuanzia kipindi cha leo, labda na kipindi cha kesho, na labda na cha kesho kutwa, tuweke huu msingi mzuri. Sasa nataka tujibu maswali matatu muhimu. Maswali matatu muhimu. Tukiyajibu hayo, ufahamu wako kuhusiana na swala la dhambi, ufahamu wako kuhusiana na dhambi inaathiri kiasi gani uhusiano wetu na Mungu, na dhambi inaathiri kiasi gani mwenendo wetu wa kila siku, na hata kwenye ibada zetu, itakaa vizuri. Kwa sababu jambo ambalo hulijui, Waswahili wanasema ni sawasawa na usiku wa kiza. Na katika eneo la dhambi, Wakristo wengi sana wanaenenda katika giza. Wachungaji wengi sana, mitume na manabii wanaenenda katika giza, kwa sababu wameshindwa kuelewa swala zima la dhambi. Kwa hiyo nitakupa maswali matatu ambapo tutajibu haya maswali matatu. Tukijibu haya maswali matatu yatakuwa yametupa ufahamu wa kutosha na ujasiri wa kupokea kile ambacho rafiki yetu Yesu amekifanya kupitia kazi yake ya msalaba. Tuko sawa rafiki? Kwa swali la kwanza ni hili: dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu? Dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu? Maana kumbuka, dhambi inaathiri uhusiano wetu na Mungu. Dhambi inaathiri uhusiano wetu na Mungu. Wote tunafahamu, dini zote zinafahamu hilo, kwamba dhambi inaathiri uhusiano na Mungu. Kwa hiyo swali linakuja, dhambi ni nini mbele za Mungu? Maanake mwisho wa siku tunasimama mbele za Mungu kutoa hesabu. Siku ya hukumu ni Mungu ndiye anayehukumu. Tunahukumiwa sawasawa na standard, sawasawa na kipimo ambacho Mungu amekiweka. Hatuhukumiwi sawasawa na kipimo alichoweka wanadamu. Na atakayeamua tunakwenda kwenye moto wa jehanamu ama hatuendi ni hicho kipimo ambacho kimewekwa na Mungu. Kwa hiyo ni vyema tukajua dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu. Swali la pili, kwa nini Mungu anaondoa dhambi? Kwa nini Mungu anaondoa dhambi? Tuko sawa? Sasa wengine wanasema kwa nini Mungu anasamehe? Hilo nitakufafanulia. Kwa nini situmii neno kusamehe, natumia neno kuondoa. Kwa nini Mungu anaondoa dhambi? Ama kwa nini Mungu anataka kuondoa dhambi? Tuko sawa? Na swali la tatu ni hili: Mungu anaondoaje dhambi? Mungu anaondoaje dhambi? Ukiweza kujibu haya maswali matatu, yanakupeleka ufahamu wako kuliko hata mtu mwenye PhD ya nini, mwenye nimeita sijui inaweza nini, udaktari wa theolojia. Kwa sababu wengi wanaenda kwenye hiyo alafu nashindwa kuelewa kwa nini waeleweshe watu. Sikiliza, kwa hiyo maswali yetu ni matatu rafiki. Dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu? Mbili, kwa nini Mungu anaondoa dhambi? Na tatu, Mungu anaondoaje dhambi? Haya mambo matatu tunataka tuiangalie kwa haraka haraka. Vipindi kama viwili vitatu vinakuja, tutakuwa tumejikita katika hili. Tuko sawa rafiki mpaka hapo? Kumbuka tulipotokea, Yesu ambaye ni rafiki yetu ametoa uhai wake ili dhambi zetu ziondolewe, ili sisi tupate kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo tunataka tuchambue kidogo ili swala la dhambi, kwa sababu wengi hawalielewi, na kwa sababu hawalielewi ibada zinavurugika. Mahusiano na Mungu katika ibada na mikusanyiko yetu ya fellowship inavurugika. Kama vile ambavyo tulikuwa tuna tatizo lile la kutokuliamini jina la Yesu tunapokutanika, na hivyo tunatambua uwepo wa shetani zaidi kuliko uwepo wa Yesu, na hili swala la dhambi nalo linatusumbua. Kwa hiyo moja tuangalie maandiko yanasema nini. Kwa swali la kwanza ni hili: dhambi ni nini mbele ya Mungu? Ama dhambi ni nini mbele ya macho ya Mungu? Tuko sawa rafiki? Kwa moja kwa moja bila kupoteza wakati, twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari ule wa 4. Sasa napenda hii tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa Kiingereza imepindapinda, lakini kwa Kiswahili naona wamekamata vizuri kabisa. Anasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo mbele za Mungu dhambi ni uasi. Tunakwenda sawa sawa? Tarudia tena.
Mbele za Mungu dhambi ni uasi. Unapofanya dhambi, dhambi ni uasi. Shika tunakwenda sawa sawa rafiki. Lazima uelewe hilo kwamba Mungu anavyoangalia swala la dhambi, swala la dhambi mbele ya macho ya Mungu, dhambi ni uasi. Na ndio maana Biblia inasema, na kuna sehemu moja, mstari mmoja watu wanapenda kuutumia sana, anasema dhambi imetutenga na Mungu. Sikumbuki, ngoja nitafute mstari kama upo kwenye Agano la Kale. Isaya 50 na ngapi? Sijui 59, sijui 50 na ngapi. Wapendwa wanaupenda kweli kweli, wakienda kwenye maombi yao basi wanakamata hii Isaya 59, wanahubiriana, wanapigana nyundo kweli kweli yani. Alafu mambo yanakuwa si mchezo. Anasema twende kwenye Isaya 59, tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Sasa wengi wanafahamu mstari, ngoja nisome kwenye tafsiri ya neno. Ukienda kwa wataalamu wenyewe wanakugonga nayo, lazima ulie mpaka kamasi zitoke. Tuko sawa? Sasa nataka tufafanue haya mambo. Twende taratibu tu tutaelewana. Yeah. Kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno anasema hivi, hiyo hiyo Isaya 59:1 hadi 2. Anasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Kwa hiyo kwa maneno mengine anasema dhambi inatutenga ama inamtenga mwanadamu na Mungu. Ndio maana kule akasema dhambi ni uasi. Unafahamu tunapozungumzia uasi ama muasi, muasi hakai kwenye jamii. Muasi ni mtu wa kujificha, muasi ni mtu anayekimbia, anatokea mahali kwa kuvizia. Kwa hiyo anasema dhambi ni uasi. Sasa nikuulize, ndio mtizamo ulionao wewe? Je, ndio ufahamu ulionao kwamba dhambi ni uasi? Na kama dhambi ni uasi, swali lingine linalokuja la msingi ni hili: dhambi hiyo ambayo ni uasi ni ipi? Hiyo dhambi ni ipi? Ni dhambi ipi ambayo ikifanyika inasababisha uasi, inahesabika kuwa ni uasi mbele za Mungu na inasababisha mimi kutengwa na Mungu? Dhambi hiyo ni ipi? Si, dhambi hiyo ni ipi? Tunakwenda sawa rafiki? Dhambi hiyo ni ipi? Je, ni kila kitu? Ni wizi, uzinzi, uchawi, ufisadi, husuda? Dhambi hiyo ni ipi? Biblia inasema nini? Kumbuka tunatafuta tafsiri ya dhambi mbele ya macho ya Mungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ndio mhukumu wa walio hai na walio wafu. Dhambi ni nini mbele ya macho yake? Sio mbele ya wanadamu, sio mbele ya dhehebu lenu, sio mbele ya dini yenu, sio mbele ya familia yenu. No, no, no. Mbele za Mungu ambaye watu wote, kila mwenye mwili atasimama mbele yake. Dhambi ni nini mbele yake? Mbele ya macho ya Mungu dhambi ni nini? Tumeona dhambi ni uasi. Okay, kama dhambi ni uasi, dhambi hiyo ni ipi? Je, ni kunywa bia? Je, ni kuvuta bangi? Ha? Je, ni kuiba? Je, ni kukataa kwenda kwenye mkesha? Je, ni kutokufunga? Dhambi hiyo ni ipi? Maanake usije ukakute tunafanyia kazi tafsiri za wanadamu, na kwa sababu hiyo tunaacha kufanyia kazi tafsiri ya Mungu, na kwamba mwisho wa siku tukasimama mbele ya Mungu tukadhania kwamba tafsiri ya wanadamu tuliikidhi, lakini tafsiri ya Mungu hatukuikidhi, na ambaye hatutasimama kwenye hukumu mbele ya wanadamu, tunasimama mbele ya Mungu. Kwa hiyo ni vyema nikajua mbele za Mungu dhambi hiyo ni ipi. Hicho anasema kwamba dhambi ni uasi, dhambi hiyo ni ipi? Tuko sawa rafiki? Sasa tupige hatua. Twende kwenye Yohana mlango wa 15 kwanza.
Alafu tena mstari wa 22. Bwana Yesu anaongea na mitume anasema hivi: kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi. Tuko sawa? Anasema lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Hajasema dhambi zao, amesema dhambi yao. Kwa maana anajaribu kutueleza kwamba dhambi hapa ni moja. Hajatumia neno wingi zao, anatumia umoja yao. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Tunakwenda sawa? Dhambi hiyo ni ipi? Dhambi hiyo ni ipi? Dhambi hiyo ni ipi? Sasa nitakupeleka mbele kidogo afu tutarudi nyuma mpaka tutaelewana tu. Na ndio maana ili somo hakikisha umejiunga na group la WhatsApp ili huo umetumiwa, ili ulipakue usikilize tena na tena na tena. Haya, twende kwenye Yohana mlango wa 16. Bwana Yesu anaongea na mitume. Kwa hiyo nimekwambia nitaenda mbele afu tarudi nyuma. Anaongea na mitume mstari wa 7, Yohana 16 mstari wa 7. Anasema lakini mimi, tasoma mpaka ule mstari wa 9. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Sasa tunafahamu kufuatana na Yohana mlango wa 14 kuanzia mstari wa 16, huyu msaidizi anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Kwa hiyo anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu. Mstari wa 8, naye akiisha kuja Roho Mtakatifu, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi. Hajasema kwa habari za dhambi, amesema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni moja, na hiyo dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Nitarudia tena, kufuatana na Biblia, dhambi ni moja, na hiyo dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Kumbuka dhambi ni uasi, na tumeona kwamba hapa dhambi ni moja. Kwa hiyo tunatafuta dhambi hiyo ni ipi. Biblia inatuambia wazi kwamba dhambi hiyo ni ya kutokumwamini Yesu. Sasa ngoja tupozi kidogo, turudi nyuma kidogo, alafu tutarudi hapa. Naenda taratibu ili tuweze kuelewana rafiki, ili usiteswe tena na watu na mafundisho mabovu mabovu wa kuning'iniza kwa vitu ambavyo havipo. Sasa hii dhambi ilikujaje? Kama hii dhambi ni moja, hii dhambi ilikujaje? Na hii dhambi inaondokaje? Okay. Angalia, twende Warumi kwanza, mlango wa 5, tuanze mstari wa 12. Warumi 5 mstari wa 12. Anasema hivi, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Zingatia rafiki, hajasema dhambi ziliingia ulimwenguni. Anasema dhambi iliingia ulimwenguni, akimaanisha dhambi ni moja. Kwa hiyo anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo anasema hii dhambi iliingia kwa mtu mmoja. Alafu anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Kwa hiyo anachosema dhambi iliingia ulimwenguni na iliingizwa na mtu mmoja, na huyo mtu anaitwa Adamu. Na hiyo dhambi ya Adamu ilipoingia ulimwenguni ikasababisha watu wote wahesabike kuwa wao ni wenye dhambi. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo dhambi ni moja. Kwanza dhambi ni uasi mbele za Mungu, na dhambi ni moja. Na anasema hiyo dhambi iliingizwa ulimwenguni na mtu, sio shetani, mtu. Yes, Eva alidanganywa na nyoka. Yes, Adamu aliasi akala matunda.
Kilichomfanya Adamu akala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kwa sababu hakumwamini Mungu. Sababu ya kutokuamini kile ambacho Mungu amesema. Mungu alisema mkila mtakufa hakika, nyoka akasema mkila hamtakufa hakika. Adamu na mke wake wakaamua kuamini maneno ya nyoka badala ya kuamini maneno ya Mungu. Kwa hiyo dhambi yao ilikuwa ni kutokumwamini Mungu. Sasa kumbuka, kabla ya wao kufanya uasi kwa kuacha kumwamini Mungu na wakamwamini shetani, rafiki, bustani ya Eden, uzinzi haukuwepo, uchawi haukuwepo, wizi haukuwepo, sijui kutukanana hakukuwepo, matakataka yote hayakuwepo, makorokoro yote hayo yamekuja baada ya mwanadamu kuasi kwa kuacha kumwamini Mungu akamwamini shetani. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa maneno mengine, dhambi ni kuamini uongo wa shetani. Ni kuacha kumwamini Mungu aliye kweli alafu ukaamini uongo wa shetani. Kwa anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na huyo mtu ni Adamu, na hiyo dhambi ikasababisha watu wote wahesabiwe kuwa wamefanya dhambi kwa sababu ya huyo mtu mmoja ambaye alikuwa amekabidhiwa hii dunia yote, ambaye ni Adamu. Sasa twende Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nikupe ushahidi mwingine kwamba dhambi ni moja, mstari wa 29. Angalia anavyosema Yohana Mbatizaji huyu. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, yani Yohana Mbatizaji, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Adamu aliingiza dhambi ulimwenguni. Yesu akaja akaiondoa dhambi ulimwenguni. Kumbuka, dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, ni kuto kumwamini Mungu. Haya mengine yote, wizi, uchawi, uzinzi, usengenyaji, ni matunda ya dhambi. Tunakwenda sasa rafiki? Lazima ulielewe hilo. Usipolielewa hilo utapata shida. Haya yote unayoona ni matunda ya dhambi. Kwa dhambi iliingizwa ulimwenguni na mtu mmoja, jina lake Adamu. Kwa kuacha kumwamini Mungu akaamua kumwamini shetani, akaamini uongo wa shetani. Na Yesu akaja, anaitwa Adamu wa mwisho, kuiondoa dhambi ulimwenguni. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu ambaye yeye ni njia na kweli, dhambi inaondoka, naingia kwenye haki. Mauti inaondoka, naingia kwenye uzima. Tunakwenda sawa rafiki? Ndio maana Yesu anasema nimekuja kama mfalme, nimezaliwa kama mfalme, nimekuja kuishuhudia kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Yohana 18:37. Kwa hiyo dhambi ni uasi mbele za Mungu, na uasi huo ni kuto kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kitakachopeleka watu jehanamu ya moto ni kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, kwamba ametumwa na Mungu, na kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zao, na kwamba alifufuka ili watu wawe wenye haki. Hilo ndilo litakalopeleka watu jehanamu, kwa sababu hawamwamini Yesu. Hayo mengine yote ni matunda ya hiyo dhambi ya kutokumwamini Yesu. Sasa kama hauna Yesu leo hii, ukifa leo hii utaenda jehanamu. Kwa hiyo nakupa fursa ya kumpokea Yesu leo hii. Fanya maombi yafuatayo, utengeneze uhusiano wako na Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia tafsiri ya dhambi ni nini. Leo hii naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uwe mponyaji na mstawishaji wa maisha yangu. Uwe mlinzi na mpaji wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe, tueleze ujumbe wa leo umekugusaje, ili tuweze kusimama kuomba.